Hujambo mtazamaji wa Big Star TV. Hivi sasa nakuletea taarifa kuhusiana na mahakama ya usuluhishi wa michezo ambayo imetoa taarifa kuhusiana na kesi iliyokuwa inamhusu Bernard Morrison dhidi ya klabu yake ya zamani ya Yanga. Mahakama ya usuluhishi wa michezo kwa maana ya CAS imetangaza hukumu ya kesi iliyofunguliwa na klabu ya Yanga dhidi ya kiungo mshambuliaji kutoka nchini Ghana Bernard Morrison. Majibu ya hukumu ya kesi hiyo iliyochukua muda wa mwaka mmoja na zaidi yametangazwa hii leo Jumatatu majira ya jioni, ambapo mchezaji Morrison ameshinda. Hata hivyo, CAS imeitaka klabu ya Young Africans kumlipa fidia Morrison ya shilingi milioni 12. Young Africans waliifungua kesi hiyo baada ya kutokuyakubali maamuzi yaliyotangazwa na kamati ya hadhi za wachezaji ya TFF ambayo ilimuidhinisha Morrison kuwa mchezaji huru mwaka 2020 kufuatia mvutano wa kimkataba uliokuwepo baina ya pande hizo mbili. Hatua ya kuachwa huru ilimwezesha Morrison kujiunga na mabingwa wa soka Tanzania bara Simba Sports Club ambao bado anawatumikia hadi hivi sasa. Jina langu naitwa Advera Mabeki. Endelea kusubscribe chaneli hii, utakavyosubscribe utaendelea kupata taarifa mpya kabisa ambazo zinakuwa zinawekwa huko. Vile vile unaweza kulike, kucomment na kushare. Bye bye.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.